Pale wanaweka, maanake pale ndio waliweka maagano yao, agreement yao. Bwana asifiwe. Na ukitaka kuchunguza, chunguza tu polepole uone. Kama ni klabu watu wanakunywa day and night, si ndio? Na muziki juu, lakini ukigusa ya kanisa hivi unasikia hey, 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 unatupigia masikio, wewe unatuvunja, sio watoto wanasoma. Kwani wakati pale hiyo klabu iko watoto hawasoma? Ama siku ya matanga hizo disco zinapigwa juu namna hiyo, hakuna watoto wanasoma hapo, eh? Lakini kwa sababu watu waliweka agreement yao, na kwa sababu waliweka agreement yao, waliweka na hawawezi kutoka pale. Sasa mpaka we mtu wa Mungu unayetafuta Mungu wa kweli ufundishwe na uelewe. Bwana asifiwe sana. Sasa saa hii watu wanaomba Mungu, Mungu hafanyi kazi. Mungu amelala, ameenda. Na si kwamba Mungu hayuko, Mungu yuko. Lakini watu wameenda wakatatizana na Mungu. Na kwa kwamba bona bantu anduko kose kwa bona bantu eka barabara ni change. Ai, nezerolo nabii sijui baba. Ona nezerolo ni. Haya, nezerolo nifungoge kitambaa ngenda nje. Hiyo kitambaa hata ukifungwa kama hujasikia neno la Mungu ni kazi ya bure. Bwana asifiwe sana. Haya, nezero nikaenda naita simu. Nishajibikia ndio. Sijui nani. Itakusaidia nini? Kama hujajua mali ulifungiwa. Utafunga usiku na mchana hiyo sijui tasibo na mkufu sijui nini, lakini hakuna kitu utapata kwa sababu bado hujajua neno la Mungu. Mahali tulikuwa tuko tunafundishwa usikuwe na miungu mingine ila mimi, si ndio? Lakini kwa kuna waambia ndaleta msalaba. Hiyo si sanamu hiyo. Itakusaidia nini? Kwani si gani? Na hiyo ndio kitu inatesa watu. Mungu anakataa hii, lakini watu wanaifika kadia. Na ndiposa siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Hii get together yenu endeleeni sana, lakini itawafanyia nini? Manake hamsikii. Na kumanya bantu bamere kwenda na mpaka bikangia na yande nyikanse. Haleluya. Wameenda nayo mpaka wakaingia kanisani. Na hapa na basha rusagulo abeongoza kindo hiyo get together ni chairman fulani wa kanisa fulani, ama pengine ni treasurer. Sasa tutamwona na ako na kola yake. Numu ni chairman wa sako ya kitu ya bango yake ya kichuku. Sasa huwezi kuwa na wasiwasi. Haleluya. Huwezi kuwa na wasiwasi. Kabona apostle numo nwambia tala bantu seshibidumbwilo wanyama bukana wasiwasi. Huwezi kuwa na wasiwasi. Lakini Biblia, ukirudi katika Biblia, Biblia saa hii watu wanaomba Mungu na yani hafanyi. Kwa nini? Watu warudi katika njia panda, ni wapi waliopotelea?